وتثبت العلة بالمسالك إجماع أو نص وغير ذلك، السبر والتقسيم والمناسبة وشبه والدوران صاحبه، ومسلك النص إلى الصريح فالظاهر الإيماء ذي التلميح. وشرع من مضى لنا دليل إن لم يخالف شرعنا الجليل. وقول صاحب إذا لم يرد عن صاحب خلافه فاعتمدي. وإن يكن بالرأي لا يقال فحكمه الرفع على ما قالوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhatia mujibu na kumsalam Mtume, darsi ya leo chinakodhewa sasa kina iwo rukni za qiyasi ni nne, ni nini? Ni hukmu na illa na asli na far'i. Na hizo ihtaja fasirua manze mithali zote ziwena. Yo asli maana ni yo masala ina dalili, far'i ni masala ina dalili, na illa ni yo masala ina dalili, illa ye sababu ye. Na chimaliza iko hukumu. Hukumu ni niyo hapa ni haramu ambayo ni halali ambayo ni sunna. Chimaliza ni ambayo ni wajibu takuwa nawe. Chimaliza sio illa na asli na far'i na hukumu. Isa hiyo illa hiwai zikondiga ningi. Ya kandra ni illa hiwa kaandika ya ijma'i. Yo illa hiwa kaandika ya ijma'i. Isa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiyo la yaqdi alqadi wa huwa ghadban. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiyo maana qadhi si hukumu na yeye choshtana. Isa kahsani yurebela muntu kuhukuma na yeye choshtana. Isa yo illa mashaikh wote wafikhene. So ndio moja kiwilwa illa ni ijma'i. Ndio ya pili ya mtu kiwilwa illa ni nasi. Hudhukurua bayo katika dalili ya sharia, hudhukurua sababu ya chintu. Na nasi ziko ndiga nyingi ya kudhihirishiriza. Ukhadira kwa sarih, maana ni kama maana wadih zaidi hiyo sababu illa. Ama kwa dhahir kwa maana ni kila ina maana mbili hapo, lakini dhahiria ni kwa ni illa hii. Sasa shikolo dhahiri na shiko dhilona muawwal. Chimaliza kwa al-ima wa tanbih. Al-ima wa tanbih ni kama zasi shiko dhilelo katika mafhumu al-muwafaqa, shiko dhilele dalalatu al-iqtida, dalalatu al-ima wa tanbih na dalalatu al-ishara. Sasa al-ima wa tanbih ndio hiyo hasa hiyo mithali yasichidhukurilo chadigo Mtume sallallahu alayhi wasallam waro muzo rutab na tende khatura kuzoa kuza kubadilanoa hadi ayanqusu rutabu, yo rutabu hupungua, ishkukutara hupungua, numa ambila numa hadigani basi haimfi kuzoa itambila kwa hiyo ndio illa ya irebela. Na khadra fanza qiyasi ai chintu karka al-a'yanu ribawiyya zintu zimukaka riba cha mtu nakuza kwa cho chimo shitakupungua moto kwa ningi wa haimfi ambacho haisowi kwa zumbigizi ni sawa sawa mdana kubadilano itakuwa haimfi. Isa chingia kaka sarih shtome mifano shtomwe numa shtakuruda kaka zingine. Isa sarih singa sarih ni kwa mukilma izi kaka nasi choemu min ajli jidhira honya kwa hiyo illa hiyo maana itakuba haitukui ba maana nyingine, hakika hiyo ndio illa. Isa kana khimpa mfano katika Qur'ani katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi inma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, maana kaksani mtu sulo kumera idhini kingia mahala kingia katika numba ambo kingia katika mtana wantu wamo, maana kali ajili ya mato muntu khadra kuona chintu mavi chayasule kuona muntu wa mtanani kake kwa mingilile khadra kuona kubadilangu Na sio nijisio min ajli albasar. Sasa basi illa ni mato mtu kuona, maana kana kuona chintu cha asilo kuona. Na mfano mwingine Mtume صلى الله عليه وسلم hadire idha kuntum thalathatan fala yatanaja ithnani duna al-akhar, chwane watu watatu watu wawili wasikodhe o watatu kwa nakodhoa naye, hatta takhtalitu binnasi, mpaka chidangamana na watu, min ajli anna dhalika yuhzinu, kasababu jambo hiyo itamfanya mtu huyo kuwa na huzni. Sisi huzni fasireka chimini kwa hafurahi o muntu takuona kwa hisa mbovu. Isa inakonya illa sarih, maana ni nasi kwa ya mtume rebele mtume sasa ya rebele jabu hiyo ni sababu ni hiyo ndio. Lakini cha watu ni wingi hadibi watu wadangamene numa watu wawili washikoda hadibi, lakini watu watatu wawili hasilo koda. Isa di hatta hiyo ni lghaya. Hiyo mafhumu gani hapa? Iko mafhumu mukhalafa iko maana isa itakuwa ni hatta takhtalitu binnasi, mpaka nichitangamana na watu. Chwana kutangamana na watu na itakuwa haimfi, lakini chwandangamene itankifa. Hatta takhtalitu binnasi khambeni idha kuntum thalatha fawaskode mpaka chitangamana na watu. Icho itangamana na watu itakujuza kukodoa, itakuwa mafhumu almukhalafa, mafhumu alghaya. Okay, ingine nayo ni kilima ya k. K nayo ni kakadala ni sarih nayo kwa inakonya illa kaandika ya sarih jiro hadi katika suratul Hashr, kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, mudaina khfaramu iyo fe ipeta katika zita sikupiganua hizi hadigani na awanyoa Mtume saa sallam na ifungue na karabaye kasabu Banu Hashim Banu Muttalib hawataki zaka akipesa zopatwa zita nao na ifungu na maskini wanapoa. Isa hadiye la yakuna dulatan sababu ya ifanyiza hiyo kawanyoa isende matajiri kawaona kawanyoa pesa hizo, kay la yakuna dulatan baina al-aghniya minkum. So hiyo ni mfano wa k. Chimaizi kwa mfano iko inna iko na fa inna. Sana kona hapa nga fa inna na inna na chia nayo honya waadhihi hiyo. Isa mfano hadire itushire siku moja katika hadithi dhukurila Kabsha bint Ka'b bin Malik wako ish kantaka Abi Qatada. Aba Qatada siku ingire yempere ma yaktawadhila au Kabsha pe Abi Qatada ma yaktawadhila na sawi ko Arabu anna Aba Qatada dakhala alaiha fasakabat lahu wudu'an qalat fajaat hirratun faasgha laha al-ina hatta sharibat. Baadaye kumpa ma yaktawadhila ile mpaka oyo Aba Qatada Abi Qatada yompege mpaka mai kuna ma yahtawadhiga ayo. Qalat Kabshatun fara'ani anzuru ilayhi, Kabsha hadiye mbene kwa amina mnangala numadi. Faqala ata'jabina ya ibnata akhi, ewe manashkiwa kula mbumuna na kuyawata sowe mambie na kuyawata. Faqultu na'am. Faqala inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innaha laysat binajis innaha min altawafina alaykum wattawafati. Maana una kuyawata kwa mpaka ni mai una hona tawadhia mai ayo chimaiza mambige Mtume sallallahu alayhi wasallam nikasizo hadi kwa ayo su nijisi innaha laysat binajisin innaha min at-tawafina alaykum. Maana sababu zatomeo hapa sababu ya mpaka su nijisi nikekezo hayawani hukuta zina kumeroto majumbani wanakingiwa na kulawo hasa cha mtu na kuisha kakanti hizo za madurini ambazo za tizingine maana nti ambazo suo maana advanced hata jenramini nkala mpaka sitakuwa kumera mera kila mahala ambo Kenya sio ni jisu maana ni hayawani cha kazo ni jisu kwa ni dibu ba kwa avoid so kana amba ashika mo so tawafina sio hiyo ni nayo honya ile kwa ni wadhihi ni fa inna ambo inna siko mifano mara huwa ni inna chila iba ni inna iko mara huwa fa inna nayo. Okay, na ingine maf'ul li ajlihi, maf'ul li ajlihi ni masdari hiyo udhukura mahala. Isa mfano chopeka cha Arabu chikamba qabbil yada walidika ta'dhiman lahu, Busa mkono wa wao kale ajili ya kumkuza, ta'dhiman, inakuwa sababu ya wena mbusizo kwa wena mkuza. Ambapo katika aya mujira de yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llah, hutomoa mali yao kasana nakutomoa ila ninio ibtighaa mardati llah, kwa nakusula radhi ya mujitu. Na aya nyingine de wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, so obleni wanawinu kasani so obleni kali ajili ya ufakiri. Isa hiyo hufila maf'ulun liajlihi, kilima kama hizo ya masdar ibtighaa ta'dhiman, hiyo zote hizo zikidhukurilo ni wakati illahu idhukur la wadhihi katika nasi, yani nasi ni Qur'an ambayo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi. Na mara huwa ni dhahiri kwa nasi, mara huwa hiyo ila ni dhahiri, na hiyo ni katika harfu ya lamu ambayo harfu ya ba, wa illa idhukurila lakini dhahiri huhtamila maana nyingine. Na kawingi icho lamna hiyo sio khadra mara hera kutoka khilaf mape. Isa lamu mara hutumikiliwa kale ajili ya sababu, kwenye sababu harfu ya lamu. Mara nayo hutumikiliwa lamu kwenye natija. Madamu ina maana mbili, isa tena huwa nakuvila dhahiri icho hutumikila lamu, na ziko dalili hutumikiliwa lamu, lakini ila huwa ni rajihi katika dalili hiyo. Isa mfano asishte kweto hapa ni hii Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Isa ni chiwo ichi shikiliza litukhrija an-nasa, sababu gani yayo tumula chochi? Liajli yakhtumu wantu katika minza kwa katika nuru. Isa lamu wana litukhrija hii ni dhahiri hii, kwa sababu lamu hii mara khadra kutumikiloa uvila lamu la aqiba, lamu hii isa ni lamu ta'lili, mara hupatwa lamu ya aqiba, hiyo lamu ya aqiba hiyo khadro ndani kahtalo illa, lakini shakili ni sawa kutambula kama maana tu. Isa sababu ya chiwo ichi chishikiza kaksani kwa sababu akhtumula watu katika minza. Isa kipa mfano wa lamu la aqiba, hiyo sio illa lamu la aqiba. Hadi faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. O Musa wamteto Fir'auni wantuwe qaumu ya Fir'auni wamteto liyakuna lahum aduwan, kenda kwa wala adui niwo Fir'auni wantuwe chisula una wale adui rasula kwa una wale adui, lakini wamtete wo, lakini akhiria natija yene ndio wale adui, maana ni lamu ya aqiba ni natija. Na mfano mwingine ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. Hadi udhihirile fasadi katika bari na bahari kastendo mikono ya watu au kasbeto, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, pata kuwadadamisha baadhi ya zintu za wafanyizo, kuwadadamisha adhabu maana isa natija isiyo wadadamile onde adhabu, lakini sio kwa ufasadi udhihirle kale ajili ya wokondesha hiyo adhabu udhihirile tuyo natija hiyo. Na mfano mwingine wala taqulu lima tasifu alsinatakum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib, maana chwani ndrimizino mbege mbege i halal i haramu bila ilmu nakodo natija itakukwana mshakaba mujitu kawanafaqi litaftaru ala Allahi alkadhib. So hiyo ni lamu bana washtakodhe wesa natusha nakasa mara mdani humama watu tushakwa tindishire. Okay, ba harfu ya bana hapa ina maana mbili, mabahu qadra kwa litadia lilsakhi, baina maana nyingi, maana takriban 13. Moi katika maana za ba ni kwa ni sababu ni ta'lili ba moi tu katika maana ze. Isa mfano wa banga la hadini jitu fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah, kaksawa khafi balani zao mujira decho walaaniwe walaani la kaksani kasaba khafi balani zao. Sio mifano zinatomolewa ni nyingi Na hii nao ni darsi pedo fanywa andre. Okay, chandanhii chimaliza al-ima wa tanbih. Al-ima wa tanbih kaman isa biharfu al-fa'i hutumikiliwa fantupu tu so fa inna fayo peke. Isa mfano ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi mapi hadini saha fasajad, ile chintu karkasa anuma sujudie. Sababu ya sujudi nini? Ni kwae ibege hiyo safa kwa inakonya hiyo sababu. Iko hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam hadilani hadi qaa fatawadda, trapishire numa tawadhire. Sababu ya tawadhilo ni kwa trapishire. Isa hii mashekha khalfene wako wengine wasabete matapika utango udhu waretoka hadithi hii, lakini sio wanazodalili zingine isa shkhadiri ngaranike, lakini mbe fa ni karka al-ima wa tanbih honya illa ya chintu. Chimaliza na iko ingine tena bisighati aljazai, kasigha ya jaza hiyo nao ichia ngala mfano we faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Isa khayran yara, muntu takfanyo khairi takuona, maana sababu ya kuona nini hiyo ni kwa ifanyiza khairi jazai maana. Na ingine kwa irashmene maana na hukumu munasib, irashmene na hukumu munasib. Ni hiyo tu hadithi asi dhukuri la yaqdiyanna, iko ingine nako la yaqdi alqadi huwa ghadban, iko sigha nyingine la yaqdiyanna hakamun baina ithnaini wa huwa ghadban. Isa hiyo wa huwa ghadban hadila intakutumikiloa min ajli, intakutumikiloa kay ambu fa inna, maana wa huwa ghadban tu. Isa sika akhizir tahtambua muntu naishi shilashtana si hukume tahtambua hiyo ghadban ndio sababu, madamu muntu chingila khadir kwa barabara ongoe haiwi tamkini itakuwa ndio sababu utambuliwa kwa hapa ni munasib, iqtiranu alhukmi biwasfin munasib. Hiyo hukumu mdawe gesela irashmene na sifa hunasibu bea kwa ndio ntakonyoa tukambiliwa sababu ndio shtana, lakini ambila tunaye na choshtana si hukumu. Isa hutambuliwa hiyo ka ishara nikaandika ima watu asijadi ba ishara ishtaktatanya chiza sio ni jisio huwa ghadban. Na karam das chidkurula iwa dini illa ya zalila ya hadithi hii ka ijma'i wafiqina kwa ni tashwishu dhihni kwa mtu angoe na kutatanyika kwa sababu ashtana. Isa khadra fanyizwa kiasi zintu zingine sio tushtane peke cha mtu zakanda chogoni, maana lazima kanda chogoni shishla haja khadir kuhukuma kwa ni qadhi hapo lazima manzo kenda kufanya haja na mtu mbona furaha zaidi bashir la chintu mape naye hapo na kuhukuma mbele ya watu na furaha nyingi na khadra fanya kiasi kwa sio ye kuhukuma na ai chintu mfanya ongoe kwa kwayo haiko barabara ambona umurugu huzni mukara taazia mtu wao figo. Okay, ingine biljawabi ala suali ni kwa mara huwa mtu uze suali jibila Mtume sallallahu alaihi wasallam huza suali hujiba hashtag majibu yopeke na suali takshikamanisha akhbata illa. Siku dilani bainama nahnu julusun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam idh jaahu rajulun mublim lilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kagento faqala ya rasul Allah halaktu hadi Mtume min halkishire qala mambie ma laka nayuni qala waqa'tu ala imraati wa ana sa'im ni ndirka namukiwa na mina fungo. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambie Mtume hal tajidu raqabatan nayo shingo mape hori tu'tiquha kenda kulata isa kasana kulata hori haimaanishi kwa kila mtu anaenda la hori sababu ya hapa ni swali ya uzizo. Okay, na ingine ya akhira dini hadi sababu ingine ni biljawab ala suali sio ifanyize maana biljawab ala suali kwa jibila suali lakini ndana suali hiyo tadhammana awsafan zimusifu mape wakadra kwa ndio illa isa illa ya u kwa aina kuleta hori shingo nikakwaye maana idrika min mkewe na ina kufungo. Okay, ingine nayo kuwa ikabila sifa mape de in'idamu alfaidati in humila ala ghairi at-ta'lili, kuwa Kodi mape skodela katika hadithi ambayo katika Qur'ani, kodi hizo chiwazo sio kwa sababu hizo itakuwa basi hiyo kodi nzima itana faida. Na kwa mfano na kimpo muntu mape enze kamtume mambie inni nadhartu an anhara ibilan bibuwana, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi ningenadhiri kenda kutindangamira mahala muvla buwana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'badu, chaabudilowa maana misagamu mape ya jahiliya mahala iyo wathan maana khadra kumaanisha sagamu ambapo ai chintu chinakuabudilowa chaabudilowa mahala iyo buwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam muzize mabe chaabudilowa chintu mape, qalu hadiya la takuabudilowa mahala iyo. Qala ambaye fahal fiha idun min a'yadihim, ziko festa mape zao kila maka ufanywa maana hafla hapo, maana idi chintu hurudo kila mara mwambia intawaiko idi hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambie au fi binadhrika, ofisha basi nadhirio, fa innahu la wafaa linadhiri fi ma'siyati llah, ntaku nadhiri hayofishowi chawena kwanso mujitu. Isa hapa swali za mtume uzizo hizi si ndizo sababu, icho hizo sio sababu, basi itakuwa ntana maana mtume kuza swali hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuza swali hizi itakuwa ntana maana bila maana tu mtume atakuza swali hauzi bila maana, adamu mtume uzizo swali hizi sallallahu alaihi wasallam, basi honya kwa hiyo sababu ishikameno naye kofisha nadhiri ambo kiza kofisha ni hizi ndizo kaiwa iko chintu mapi mahala hiyo zamani hata chabudilowa sikaijuze u nadhiri kofisha ambo kwa mposto hiyo zamani iko idi mapi idi za watu wa jahiliya, basi sikaijuze yekenda kofisha nadhirie kutambuliwa kwa hiyo ndio sababu ya illa ndio. So hiyo ndio vile al-ima wa tanbih. Na katika page pisiwa ziko zintu zamini ushigo lakini tenganrani sa ni hapa alistinbat iko isa tena hiyo maslaki ya illa kumerelowa ni ntatu ngala, ama upatwa katika ijma'i ama upatwa katika nasi Qur'an na sunna. Ama khadra chwan hayimu Qur'anini ntamu katika ijma'i ntayimu katika sunna ufanywa alistinbat. Istinbat maana mashaikh hufanya ijtihadi humera hizo illa malazo ziko kisa chingenrani katika hii katika safha hii si masali kul illa hizi ni za istinbati ni ntatu ni ne kanda asabru wa taqsimu hasru al-awsaf fi al-asl al-maqis alayhi, asli kiangala kuangala sifuzi munrani ke na kuangala himfo na yuhaimfi. Isa mfano ya shakhitu tomeo hadi isa mfano zintu zopigira muzika hizo ala za muzika hizo, maanaye ala za muzika ni niyo sababu yazo kwa haramu haramu kasani. Isa chiangale sifuze yakanda be hizo ala kwazo ni minene ni mizito. Sababu ya pili kwao maana yafanyiza kambawo. Sababu ya tatu kwazo hizo ala hufurahisha mudazo kwa sababu tie. Isa chiangale sababu hizo sababu gani takimfo chada kwao yafanyiza kambao mingine yafanyiza kachuma basi hizi. Isa chiangale mbe yombao khadira fanya chintu haramu khadiri kwa sababu jahazi bofanywa kambao hachangale kwao ni mizito mbe mijintu kama yako mizito so haramu. Chiangale kwayo ambo sifu mape ingine maana chiangaliwa kila sifu chiwatana kimfa akhiri komela goani mashekha de kwayo hufurahisha fanya watu kuhisa lamna mape mudayo upigoa muzika isa wa komegwani kwa sababu ya fanyiza haramu ni hiyo ndio. Isa hiyo vile asabru wa taqsim siko mtu mape arabi ukamtume sallallahu alaihi wasallam hadi dirka mena mkewe na Ramadhani na ina kufungo numa bila lata shingo hori. Isa mtu nazo sifu zeni mtu kwa ila za madurini mudai igo na kwa hadamane min hakishire. Isa angalile ate kwa ni mtu madurini huathira katika hukumu ifikiri la dia haitasawari. Isa hiyo sio sababu. Iangalia kwa maana ambo futurile Ramadhani sio tarfamu kewe kwa futurile Ramadhani hiyo khaifena kwa mashekha wa tamutu futuraba kwa hiyo hufa usulwa kupiga kafara. Iangalia kwa maana ni mtu naktio na kwa iko haraka ambayo hiyo ndio sababu. Na kono maifikiri la hiyo hatakadiri kwa sababu hata mtu chiwae Dirkamina mkewe Ramadhani wala tunakuvunanga kele kwa da hakikishire na somo ramudirini hiyo haiathiri, maana ayi muntu chiwaye dirkamina mkewe katika somo ya Ramadhani huwa kafara na wajib. Okay, ingine almunasaba. Almunasaba nao hufanana ndio na sabru taqsim, kwa maana imerela sababu. Isa for example la yaqdi alqadi wa huwa ghadban, qadi hukome na ni ghadbani, ifikirila maana hapa ni kwa ongoye ndio kwa nafanya kazi barabara, ina confuse na ko ilmu ya ashabahu zoni qiyasu shabah yaski dhukurilo zintu mahala mbili chintu mape far'i inafanana na asli mbili hurasho asli yofanana naye zaidi. Achibishie mfano manzini moi bani iyo sabti za wantu tomoka kana ufanyizo muzika na tena maana kwa mfano mingi, lakini sio nijisio adawaran kwa mtu kuangalia hiyo illa tena hurashmana na hukumu ambayo hairashmani. Isa mfano safari yangalila ihadila ndio sababu ya kupunguzwa asaga numa yangalila Mtume sallallahu alaihi wasallam muda achisafira saga shipunguza na muda aintachisafira ntashipunguza tamaramo. Isa iwene kwa zintu hizi zirashmene ba kupunguzwa asaga na safari zirashmene nao ni chisio changadoa iyo sukurisha. Isa khamri husukurisha ai chintu husukurisho huwa suo halali kwa china kutumikilowa na mahala isukurishi huwa hujuza. Isa sio hiyo ndio maslaki za illa zote somawezeka hapo na kiasi imewezeka hapo. Nikaimaimash takanza maudhui nyingine dalili zingine za sharia chedhukurile dalili za sharia kwa zoni nyingi, lakini nne dalili ne sakhaifena zofiqena dalili ne Qur'ani na Sunna na ijma'i na qiyasi na hizo chimalize. Isa chinakueta baadhi ya dalili zingine ziko nazo kukhalifanua mashekhe. Yakanda ni alqawlu sahabi, ni qawli ya mtu sahaba chwaye hadi chintu ni dalili musu. Yakanda ya qawli ya sahaba itakawanyika mahala tano. Yakanda ma la yuqalu birra'yi, mara sahaba ukadara kwa hadi chintu lakini chintu hicho sio chintu hadwa ka opinion ka ra'yi, ni chintu maana lazima kwa chushka sasa mujiru na mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hiyo mahmulun ala tawqifi, hiyo vila mawquf wadwa sahaba jadna hurashoa. Mashaikh wengine hadani maana lahu hukmu raf'i, hukumu ni kama ni hadithi huo, sababu sahaba kanda jinaiwa kodi wanafaki na ichiwaye kodile zintu mape za akhira, habari za kiyama kodile lo na ntakwata kwa ni mtume mambigo ukhiyasishwa kwa ni mtume mambigo sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye kodi wanafaki na jabu hizo sio fikirai, kwa sababu hana fikirai jabu za akhira ambo jabu mape zingine hazihadowi karai. So hiyo huwa ni kwa lamna hilo. Ambo nyingine idha ajmaa alayhi as-sahaba sarahatan, jama sahaba wafiqene rai mape wafiqene wote, lakini bas hiyo hurashoa kasani ijma'un wa hujja, hiyo ni ijma'i kama sahaba nao ni mashekhi radiyallahu anhum. Idha intashara bainahum, ikiwa sahaba mape kodhege, idha intashara bainahum wote wakasize masahaba, lakini wantam ayidawo, lakini wantakuinkira nako wantamruda, lakini kodhege chindri tumefatwa mape sahaba, lakini masahaba wengine radiyallahu anhum wantamruda wala wantam ayida, sababu hapa pointi ya kabla wote wamaidire ambao wote kwa mahalamu, hiyo ni ijma'i bila shaka, itakuruda katika dalili ya tatu ya sharia. Lakini hii ifafete kodhi yao, lakini wengine wanamruda, hiyo nao ijma' sukuti, nao ni ijma'i tu, lakini ijma'i ya kumamaga vilwa. Ingine ni ijma'un sarihun Lamna yana idha lam yu'lam sahaba shkoda chintu lakini kizakiwa kwa ifafete. Maana mfano ya kabla hii ni kana Saidina Umar radhiallahu anhu ichiwaye maanaye enze hukomege chintu Saidina Umari na masahaba, maadamu yeye ni khalifa huwa inakuwa inafafata zaidi. Isa na masahaba wengine watamruda wataminkira, basi huwa ni ijma' sukuti hiyo. Na ila kichwa wa sahaba tumefatwa na inrakhfafata wa illam yu'lam intisharu, illam yu'lam intisharu khadara kwa ifafete, lakini si chisi kwa kauli hiyo sahaba ifafete na haisoi kwa mtu mrudio. Hii sio hoja. Hii kama madhhabu ya Shafi'i hairashowi, na madhhabu ya Shafi'i hiyo jadid, lakini madhhabu ya Shafi'i ya zamani alqadim shkhira.
Qawli ish khira sahaba chwaye hadi chintu hata intakhfafata intakiwa kwa ifafete wala hatakum muntu mrudio sahaba huyo. Ya tano ni sahaba chwaye mkhalife sahaba mingine, sahaba wawili wao bakhalifene walao wakhalifene muhadiria muhadigine, bas hiyo khadir kwa hoja khadir tumikia kwa ni dalili dalili itakumera mahala zingine itakumera katika dalili zingine laysa bihujja. Lazima kuhakikishwa kwayo ifafete jo ifafete sio okay charambe na shar'u man qablana okay ma hiya mustakhbitia dalili nyingine nao katika dalili khalifena ni sharia ya watu wa pisuq qablasi ifafete hiwo yo mashaikh wana ndio zao mujtahidina huwako dalili huwa katika dalili zingine huwa bas yakana mbele ziko qarina kwa ifafete kauli ya sahaba ichiwa hukumeo ni khulafa rashidina hukumeo chintu hiyo ni alama kwa ifafete kwa sababu mtu nakhtarsho hukuma watu wote hukasa hukumo na qarina zingine kiwa sio kwa qarina. Okay, sharia ya watu wa kabla yetu ziko lamnane hawanyiko kandra ni chintu idhi sharia ya mitume mingine na katika sharia yetu nao imo icho hiyo sharia ya shipeto katika sharia ya mitume mingine na katika ziwo zitu zimo icho cha Qur'ani na Sunna imo, basi hiyo itakuwa ni hujja sio kwa sisi na kurasha sharia ya watu wa kabla yetu, lakini itakuwa chinakta kwa sababu baimo katika ziwo zitu. Ya pili ni kwayo ithibitie kwayo sio sharia yetu, sharia mape ya watu wa mbele ya mujiro shikizo, lakini kwa sharia yetu si tunyeza kwa asa jirashe hiyo urasha lamna mbagi urasho opposite yake urasho aksi yake isa hiyo khadiri chola hoja sisi takurasha yetu achirashe yao. Ya tatu ni kwayo hiyo sharia ithibitigo ntathibita katika ziwo zitu zimo katika ziwo zao katika Injili na Torati zimo hiyo khadiri kurasha kwa sababu khadiri kwa ni dhaifu yoyo sharia yetu baiko dhaifu katika hadithi na dhaifu na sahiha itakuwa isikenda kurasha ziwo zingine. Okay, yaani ni kwayo idhukurila katika sharia yetu ni sharia ya watu ambaye lakini idhukurila ndana ziwo zitu katika Qur'an idhukurila ambo katika Sunna idhukurila lakini na sharia yetu ntakhalifa amwe ntakuaida. Basi hiyo kama madhhabu ya Shafi'i su hujja ala sahihi su hujja. Na darsi tukumaliza hapa istakpita tamarin hapa moi kama hima mia. Okay, isa sichiko hapa. Okay, chiko hapa jigani sipitilo mara ije isa qadar koda qiyasi shpit man sama Ramadan ha
Iyo shanyize.
ايش fanyize ايش
Iyo shanyize kumburante kuvamisha
fanyize ايش fanyize ايش fanyize ايش fanyize hapa isa.
hapo chiko.
Okay, isa kama swali hadina hapa idha zana ar-rajulu fa innahu yajibu habsuhu mubli chwae fanzezina husulahula habasa fanya qiyasi kakwamuke fanya utula habasa utilowa kadari ya mujitu hadini faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu au yaj'al Allahu lahunna sabila. Aya hii inakuhada kwa maana wake fanzo zina usulahshi kwa katika mijumba mpaka wachifa la habasa ama mujitu afanza andika isama zahin fakhanzo qiyasi mubli apa na yafanya jisio ambo ni jisai qiyasi ndina yo shartize haya ngalani hapa
Hapa tamrini na ku kodera shuruti za kiasi so.
So ngalo isambe ngalo yo qiyasi mbe ni muhkam yo asli mbe asli ni muke ni muhkam ambo su ni ma'qul maana ambo su ni thabit bighairi qiyas ambo ni jisai tunahta box gana Kan asli iko asli andika number 1 zo mala asli andika number 1 ya chadena dia asli andika number 1 asli iko pesa.
Asli ni katika aya.
Asli ndio mimi kanda asli ni tarfahamu kezo ni aya ndio asli.
Kwa hizi ni asli ni aya.
Far'i ni o mublizi. Chimaliza ya tatu nini ni hukumu nambari 3.
Hukumu.
Hukumu niyo faamsikuhunna. Jami'i ni zina maana nini ne? Isa hapa changale isa sharti changale yakan rasul asli kwa ni muhkam asli ni muhkam. Muhkam sana maana muhkam
Bitsai maana
sio mansukh.
Okay.
Hii nasikha ni mansukh ambo
Mansukh.
Isa hapa inapungua ni hiyo isa
So muhkam
is khalta ni hapa Inasikhila kadro fanzo qiyasi.
eh. Nasikila maana kwa ubidwa
Ka nyingine maana rajmu ambo 100 jalda imaize isi chandangali mundu adina pazo andu deni hujuza khta faida ufanyizwa ha
Isa Sheikh Rinda isa ichamo yaso muhkam kapato zote wa
basi khadro hasa lazima kwa mara zingine basi icho sharti moja be khadro fanya qiyasi.
Khadro fanya qiyasi.
Okay, isa mundu nakpaso deni ukadira khta faida hadi fanya qiyasi kwa muntu chuaina kuza chintu kadira kupata faida. Isa muntu chintu henda kadira kwa khadara kenda kwa chintu kamia kuza kamia 20 wet khadara kwa simu ka 400 kenda kuza ka 500. Isa ni faida hiyo. Hiyo ni faida, hiyo ndio asli. Isa hiyo bei ndio asli na chandiki chandiki. Isa hapa asli ni ndio bai'i, alqard ni far'i, ntatu ni hukumu maana yajuzu kujuza na hiyo ila ni niyo jami' al-aqd kwa ni kitu contract hii wana ne isa changali mukhalta gani hapa ni muhkam bea gani yo ni muhkam kwa zi
Muhkam
barabara ni muhkam ni maaqul al-ma'na ma'ana fahamuwa yafahamuwa ithibiti bila qiyas ithibiti ka aya wa halal Allahu al-bay' lam yarid bi khususihi nassun yo far'i haiko nasi mape irebego ambu faramigo iko
lam yarid bi khususihi nass.
Yoreta mtu korota nasi tarfa far'i yorete iko mundu shpasa deni kwa aina ta faida iko aya mape kodelelo
Antaiko
الربا niyo maza wa harrama الربا
Mstahiki kwa aina
Mundu ta deni numa baadhi kurudila pesa nyingi iko dalili mape katika sharia irebeo
وحل الله البيع وحرم الربا.
Isa kaksa hiyo mushkila ni hii ndio iko si kona hapa ndio kakwayo manze hiyo far'i irebela bayo takdara fanya qiyasi hiyo far'i usula kwa iko ai kintu ndakureboa wala ndakfaramoa
Zalila
icho ay faramila basi irebela bachindu icho lam yarid bi khususihi nasun raku nasi inakhkodhe far'i hiyo. Isa mfano udasi tahtago chintu mape husukurisho ishtakhfanyo qiyasi na khamri ni chintu ichocho iko aya iko delelo takuzi
Haiko
ichiwa iko sakaduro fanya qiyasi ha
kama iko khalifa qiyasi kwa aya ba
ambayo iko hadithi zi okay chenre page nyingine isa ara hii ndio page nyingine
Page kama 131 na 132.
Ila choko basi ni hapa kwa mahala tawafu. Ya choko mahala tawafu. Okay, hujuza fanywa tawafu mtu kifanyiza tawafu mara mara netu. Fanywa qiyasi kwa mtu shpindi kwa kadar sala rakaane na mbili ni ibada. Saka shpindi ni asli, far'i ni nio ni tawafu. Hukumu ni nio ni kujuza. Kujuza marane. Jamii ni nio mbili ni ibada tu. Udibani murchi mara marane tawafu.
Uqadir.
Kasani?
Kasa iko nasi na kwa hapo mara saba.
Barabara iko nasi hapa.
Okay, ay at-tahara
Nakutumira simu hizo ziva hapa mpaka fanya zoom no.
Watu mazumu.
Alafu simu rero yo nje ya bomba zikuchaji.
Okay, تشترط الطهارة في مسح شهادة الزوال. هذه لازم mtu kutawadha chwaina sakudara موبايلي na ina somo Qur'ani lazima kutawadha fanzo qiyasi ni ala ishtirati dhalika lamsu sharit alquran ina fanzo qiyasi muntu chijama chijamu cho muntu kwa Qur'ani cha nastiro hicho lokaka nastiro jamu hicho chidaroa lazima kwa yo muno tahara madam chijamu chidaroa lazima kuna tahara na mobile au lazima kuna tahara. Isa hiyo kaseti na kwa tajisio ina kwa kaseti ya nastiro lazima kudara ka udhu mtu chwae nasa kudara
Kijamu cha kino chizubila Qurani.
Okay, na kwa tajisio mben swali hapa isa hadi na sisi tafanya kiasi mobile nayo madamu nayo inakuwa na Qur'an ranike na kudaro daro ka udhu chwae idhihiri le aya hapo nafsi mu Qur'an ifungila isa hadi jisio hadi kwa sababu yo chijamu cha nastiro cho kaseti ufanyizwa kiasi ya msahafu nafsi na jami' ni niyo jami' ni kwa azimu aya
Na maadhi isa hiyo maadhi fanyiriza kiasi ukadina kufanyiriza chatu nyingine.
Isa khadirowi kwa sababu vilwani sasa tuko thabitun bighairi qiyas lazima kwa hiyo chintu cha asli ithibite bila qiyasi. Isa kwa mundu kwa kaseti haifi kudarwa bila udhu yo asli bas huwa asli yo ni far'i yo zi
Hiyo ni far'i far'i
تخدراي كان kufanyiza qiyas chintu chingine ne
zaidi.
وقادر. Okay, nikahu almut'a hadi hujuza kufanywa qiyas hadi kwa mashekhi hadi hujuza mtu kuoa kania ya talaka kwa mashekhi hadi hujuza mtu kwa aina yonia kwa mtu otamlata na mnoa na aina kuno mlata isa
Hiyo ni kama misiar so
Isa maana kwa mtu inga isa asli niyo nayo ni kwa mtu chaina kuoa kania ya talaka baadhi ya mashekhi hukhira
mukhira.
Na hiyo nikahu ya mut'a nayo hiyo ndio haiko nasi isa khadru fanya qiyasi na hiyo mut'a ni watu wanakingia kania nikah katalaka yano kania talaka mazai takujuza fanya qiyasi ambayo iko chungana pena kupungua
Sasa hiyo mutta yenyewe inasifila si
Asikhira iko nasi pakatike zi hiyo musi hiyo iko nasi ya pili na khususu sawa kwa sababu hiyo mut'a wo hunuwa talaka na uhada muda kaambia maana baada mezimo ambapo baada saa moba ambapo baada makamoze
Alhamdulillah.
lakini awa au nikahayo wa sheikh au baada ya masheikh wa khirilo ni muri mukalbini gake tu suko ya fikhena ze
Iko Shekhi, iko nikawa ndo nikahu misyar
hiyo nayo inshallah sta koda outside the darsi
ndio kama hii kunua talaka so la kitu za
So hiyo ni mbali
okay.
ayo imesiara gani maana huwa omuke baadhi ya hakiza na kuburubusha na kwa dasu lazima ambapo sio lazima kajirla numba ana numba zintu majiso yo misiara maana ifanyiza sahali uzi okay ndio maana ya vile ina hiyo. Okay, nyingine iko ya dena pa isa hapa itakuwa haimfi hata Sheikh Mdaish kodo hii hadi ni mara zifanya the opposite ba hadi chade nikahul mut'a ni haramu chana iwa kanasi istakadira fanyiza qiyasi na kufanya mtu kania talaka kwao ni haramu nayo hii fanywa far'i azawaji binati talaq fanywa ndio far'i hiyo asli ni kwa ni mut'a isa baadhi wengine takadira kufanya qiyasi jisio wengine baadhi hii wento kwa hada ba ije tukurla muda so sawa zi. Okay, nyingine hadi yukrahu ni makruhu mtu kuvuta sigareti qiyasi, sorry, ni makruhu tu kuvuta sigareti fanya qiyasi na mai haidibi wantu mai haidibi wantu haidibi na sigareti na haidibi wantu isa sigareti kwa makruh na konai
Kiko ijmaa kabisa ya sigareti
kwa hudiba de
kwa hutuba.
isa hiyo illa sio sawa kwa sababu mai haidibi ije hudiba zo kalta moi ni hiyo iko hapa Kalta pili na khoi kwa mera.
Isa hiyo segereti ndio asli si?
Asli ni kuna mai.
Mai ndio asli, mai ndio asli, segereti ndio far'i. Na hukumu kuwa makruhu tu. Okay. Isa kwa bijami adam darar,
Kwa sababu mbili zidi biwatu.
lakini huwa basi segereti kwa watu
Sasa hiyo ila ambayo inapatikana. Naona ile tozera.
katika
Kitu gani nyingine kalta ya pili iko?
sina taija
Okay, hukumu basi sawa mai ni makruh yo. Kasa nafanya kiasi wewe.
hukumu zalili mai sababu makruhu
Ha? Kasa nafanya kiasi lamna hilo. Sio haimvi basi sisi tukure baba zingine husulani.
ya hukumu kwa sawa
Fanya hawa. Dala. Isa zingine ni fanya kana homework tu qadiri fanya mithali zote.
sawa sawa inshallah.
Okay, ina mara mfunge. Mfunge hiyo kuzuba gina. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.